Mtoro TV.
Riwaya ya tatu ya Imam Tirmidhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mama Juwairia, ala uallimuki kalimatin taqulinaha, unaonaje nikakufundisha maneno ambayo unatakiwa uyaseme ukikaa katika msalla, uyaseme maneno hayo? Mama huyo akasema naam. Mtume akamwambia sema subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi ridha nafsihi, subhanallahi ridha nafsihi, subhanallahi ridha nafsihi, subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi midada kalimatihi, subhanallahi midada kalimatihi. Hadithi hii imepokewa na Imam Tirmidhi. Hizi ni nyiradi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezisisitiza sana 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 katika maisha yetu asubuhi na jioni. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu la yadhkuruhu mathalu al-hayy wal mayyit, rawahu al-Bukhari. Wa rawahu Muslim faqala mathalu al-bayti alladhi yudhkaru Allahu fihi wal bayti alladhi la yudhkaru Allahu fihi mathalu al-hayy wal mayyit. Hizi ni riwaya mbili ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezileta katika mfumo wa mifano. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ufikishaji wake wa da'wa alikuwa na njia tofauti tofauti. Wakati mwingine analeta mfumo wa visa ili kukufanya uwe makini zaidi katika kukisikiliza kisa. Ndani ya hiko kisa kunakuwa na mafundisho na ujumbe anaotaka kuufikisha. Lakini wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam ufikisha ujumbe kwa njia ya mifano. Anawatajia mfano wa kitu kisha anaambatanisha ujumbe ndani ya huo mfano. Huu ni utaratibu mwingine aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia alikuwa na utaratibu wa kufikisha ujumbe kwa njia ya maswali. Atadruna manil muflis? Je, mnamjua aliyefilisika kweli? Muflis mnamjua? Kila mmoja anakaa anajiuliza, muflis aliofilisika, mtu aliofilisika. Kila mtu anaanza kuleta picha anayoielewa yeye kichwani, kisha ndo anakuja na kueleza lengo lake ni nini. Akwambia aliyefilisika sio aliyenyang'anywa mali zake hapa duniani. Aliyefilisika sio yule aliyepigwa, aliyehukumiwa na mahakama kutaifishwa mali zake. Hapana. Aliyefilisika siku ya Kiyama, mtu amekuja ameswali, amekuja na thawabu za zaka, amekuja na thawabu za saumu, amekuja na thawabu hizi, kisha anapokonywa zote, huyu ndo amefilisika. Kwa hiyo ujumbe anafikisha kwa njia ya swali, swali ambalo ndani yake anafikisha ujumbe anaoutaka. Sawa sawa. Sasa hadithi hizi mbili alizozileta hapa amezileta katika njia ya mifano, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaufananisha moyo wa mwanadamu unaomdhukuru Allah, kwamba kuna mtu moyo wake kila wakati ukikaa Allahu akbar, la ilaha illa Allah, subhanallah, sawa sawa. Na kuna mtu muda wake wote anaokaa hamna bwana, wale Ivory Coast bwana wakao hawana timu, timu lao bovu sana, unapigwa nne nyumbani kwenu hivi na hivi. Yani yeye muda wake wote anazungumza mpira, akimaliza mpira muda wake wote anazungumza vikoba, akimaliza muda wake wote anazungumza siasa.
Kuanzia asubuhi mpaka jioni ulimi haukumtaja Mwenyezi Mungu wala mara moja. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfananisha huyu na huyu, anasema yule ambaye anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala wakati wote ni sawa na kiumbe kilichokuwa hai. Mwanadamu aliyekuwa hai, inna sa'yakum la shatta, ana mbio nyingi sana, mbio za aina tofauti tofauti. Huko anakimbilia mtoto wake apate elimu, anamwandalia mustakbali wake. Mtoto huyu huyu anamkimbilia aende madrasa, anamwandalia akhira yake. Akitoka hapo anaenda zake dukani, anafanya biashara ili aweze kuishi yeye, aishi na watoto wake. Sawa sawa, eh? Kwamba mwanadamu aliyekuwa hai anapambana kwa ajili ya maslaha na yani manufaa yake binafsi. Sasa mwanadamu akiwa yuko hai, moyo ukiwa uko hai, moyo ukiwa hai, maana yake unahangaika kutengeneza uhai wa baadaye siku ya Kiyama. Ndio anafanya dhikri, anasali, anatoa sadaka, huyu yuko hai, anaitengeneza akhira yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikiwa mwanadamu huyu hamtaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huu moyo wake ni sawa na boksi lililohifadhi maiti ya huu moyo, kwamba huu moyo umeshakufa na hili jumba hili, hii figa, mwili wake huu ndio sanduku lake lililohifadhi ule moyo. Huu moyo umeshakufa, huu mwili huu ndio kaburi lake ule moyo. Tumeelewana? Mtu akiwa kaburini anahangaika mtoto wake asome? Hahangaiki. Anahangaika yeye mwenyewe aishi, yani aweze kula, aweze kuvaa, anahangaika kwa maslaha yake, hawezi kuhangaika. Kwa hiyo ukiwa wewe hauitengenezi akhera yako, huu moyo umekufa, huu moyo umekufa. Na huu mwili mnaouona jamani, ndo kaburi lake huu, hamna kitu pale. Sasa wewe usikubali mwili wako uwe ni kaburi la moyo wako. Mdhukuru Mwenyezi Mungu ili uwe hai na uhesabike katika walio hai. Uhai wako ni kwa kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa, eh? Akaleta mfano wa pili ya nyumba, nyumba ambayo ndani mle hakufanywi dhikri ya aina yoyote, hapasomwi Qur'ani, hamna la ilaha illa Allah wakati wowote ule. Haya, nyi hamtaki basi hata kusema hivyo, basi angalau hata kwamba kuna radio siku hizi ukifungulia tu sauti ya radio Iman, kuna kipindi kunasomwa Qur'ani usiku. Hizi radio zetu za Kiislamu nyingi karibuni zote, ikifika sijui kuanzia saa 5 saa 6 ni Qur'ani mpaka alfajiri. Wewe domo lako zito kutaja Qur'ani, kusoma Qur'ani, domo lako halihitaji, basi fungua japo redio. Hii nyumba huyo inatajwa Qur'ani pia hutaki eh? Mtihani mkubwa sana, mtihani. Mimi katika moja ya nyumba ninazoishi, jirani yetu mmoja, wala sijui wallahi kama yule Muislamu au Mkristo, wala sijui wallahi. Mpaka leo asubuhi hivi naongea na mke wangu, huyu mama wewe unamjua? Akasema mimi simjui. Nikamwambia, hata kuwa Muislamu hata kuwa Mkristo huyu. Kwa nini? Kwa sababu usiku unamsikia akamfungulia sijui ndo mchungaji gani yule, sijui panapigwa mamisa ya maombeo sijui maombi sijui nini, tena linafunguliwa redio mpaka huku nyumba, yani mpaka huku nyewe mnasikia. Akimaliza hapo asubuhi unasikia imefunguliwa Qur'ani kwa nguvu kabisa. Sasa huyu Muislamu huyu Mkristo mtu dini gani huyu? Eh? Tatizo unaambiwa huyo bwana ana matatizo, alikuwa anaumwa umwa sana, sasa hivi anahangaika, huyo kitu gani kitamponya? Ndo anaingia mara kaingia huku mara kaingia huku, nikamwambia ndo haponi tena.
Sio dini mseto basi tu, udhaifu wa imani. Sasa ni mtihani, mtihani, mtihani. Waislamu, tumtaje Mwenyezi Mungu, tumtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi, ndio uhai wa nafsi zetu. Lakini pia kumtaja Allah kwa wingi ndiyo sababu ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, ndio kufanya moyo ufe ganzi katika kufanya maasi na kujikurubisha zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtegemea zaidi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hizi hadithi ambazo zinapokewa na Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume anasema mathalu alladhi yadhkuru rabbahu, mfano wa yule ambaye anamtaja Mola wake mlezi, walladhi la yadhkurahu, na yule ambaye hamtaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mathalul hayy wal mayyit, ni mfano wa kiumbe hai na mfu, ni mfano wa aliye hai na mfano wa aliye mfu. Warawahu Muslim, na imepokewa hadithi hii na Imam Muslim radhiyallahu ta'ala rahmatullahi ta'ala alayhi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mathalul baiti alladhi yudhkaru Allahu fihi, mfano wa nyumba ambayo anatajwa Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba hiyo. Wal baitu alladhi la yudhkaru Allahu fihi, na nyumba ambayo hatajwi Mwenyezi Mungu ndani yake. Mathalul hayyi wal mayyit, ni mfano wa nyumba hai na mfano wa mtu hai na mfano aliyekufa. Kwamba mtu katika nyumba ambayo haimtaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa unalala katika hiyo nyumba, maana yake ni sawa na umelala makaburini, ni sawa na umelala makaburini. Na ukilala katika nyumba ambayo inatajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni sawa na umelala katika nyumba wanayokaa watu hai. Sasa wewe uchagua mwenyewe, unaenda kulala makaburini au unalala katika nyumba za watu hai. Ukiamua kulala makaburini, basi acha kufanya dhikri, lakini ukiwa unataka ulale katika majumba ya walio hai, basi ifanye nyumba yako kuwa ni yenye kutawaliwa na kupambwa na adhkari za aina tofauti tofauti.
Hii ni Mtoro TV.